Jambo mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika wasaa mwingine kwenye kipindi maalum kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8. Na leo kikubwa tunaenda kuangazia maisha ya wajane na changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo. Tukiangalia kwa uhalisia katika jamii yetu, wajane wamekuwa wakikumbana na changamoto nyingi baada ya kuondokewa na wame zao. Yako mengi zaidi tutaenda kuiangazia kutoka katika maisha ya wajane. Na hapa studio siko peke yangu, nitakuwa naye Sabrina Tanganamba. Huyu ni yeye ni katibu mkuu chama cha wanawake wajane Tanzania, lakini pia nitakuwa na Raula Chogo, yeye ni mjumbe taifa katika hiki chama cha wajane. Madam Sabrina, karibu sana TBC.
Asante sana.
Madam Raula pia karibuni sana.
Yeah. Asante, asante sana, tunashukuru.
Asante sana. Tukiwa ukingoni kabisa kuelekea ile siku yenyewe, siku ya wanawake duniani. Madam Sabrina, unafanya kazi karibu zaidi na wajane. Hebu tuambie kwanza hali halisi ya maisha ya wajane Tanzania ikoje?
Asante sana ndugu mtangazaji na msikilizaji na mtazamaji. Hali halisi ya wajane katika nchi yetu ya Tanzania, naweza nikasema kwamba ni nzuri na ni mbaya. Kwa sababu ya mkini kuna baadhi ambao wamefiwa wakiachwa sehemu ambayo ni nzuri,
Salama.
amelisishwa vizuri, mume wake alishaandika usia vizuri, yani hana lolote ambalo anashughulika nalo. Wapo ambao tunakutana nao wale ambao wako salama, lakini kwa asilimia kubwa sana tunaotukutana nao ni wale ambao wajane ambao bado wako kwenye kunyanyasika vibaya mno. Nafuu hata kipindi ambacho aliigiza Nelia, mambo yanayotokea sasa hivi kwa wajane yanazidi kuwa mabaya sana sana. Na kadri siku zinavyoendelea na siku zinazozidi, wajane wanazidi kuwa wengi wengi mno.
Dali.
Okay. Kwanza chanzo ninapenda kuongea wanaume ambao bado wako kwenye ndoa na wanawake ambao wako kwenye ndoa. Ninapenda kuongea kwamba chanzo ni kikuu sana. Wanaume ambao wanakufa wanawaacha wake zao kwenye mazingira magumu, chanzo chao ni kuto kuandika wosia. Kwa hiyo laiti kama wanaume wakiwa kwenye ndoa wangekuwa wanaandika wosia, ingekuwa na unafuu, wasingewaachia matatizo wake zao.
Wengi wanaamini kwamba ukiandika wosia ni ishara kama unajitabiria kifo sasa.
Hapana. Kwa mfano kama saizi ni tumeshaanza kuwa na kampeni ya wanawake wenyewe sisi kwa kuandika. Kama mimi mwenyewe sitarajii kufa wala kesho wala kesho kutwa, lakini nimeandika wosia wangu.
Oh, tayari umeshaandika upo.
Tayari nimeshaandika, lakini sifi leo wala kesho. Lakini nimeshaandika wosia. Wosia sio kwamba unakufa, na kila anayeishi amini kwamba yeye ni marehemu mtarajiwa. Na kila anayeishi amini kwamba yeye ni mjane mtarajiwa na mgane mtarajiwa. Lakini mara nyingi tumejijengea wanawake kwamba mwanaume anaweza akatangulia. No, ni watu wote ni lazima tutakufa. Hamna ambaye ataishi siku zote milele kama Mungu. Hatujui siku ni nani atatangulia, lakini ipo siku mtu atakufa, atatoweka na ataacha watoto. Sasa ni lazima kujiandika wosia, ikakaa tu utajihami, wala hutakufa hata ukiandika.
Kujihami.
Yaani uandike wosia, usiandike wosia, utakufa tu. Ni afadhali tu uandike, uibane vizuri, itunze. Sawa.
Sawa sawa.
Sasa changamoto iliyopo, nimekutana na changamoto moja. Mama ameandika wosia. Sasa kuna baadhi ya watoto wake, nafikiri huyu mama anaishi Mbuyuni, alinifuata pale Kilemela pale Bagamoyo.
Akawa ananishirikisha changamoto anazopitia, ameandika wosia. Sasa kuna mwanae mmoja wa pili anamvizia kumuua. Kwa hiyo tunakutana na vitu vigumu sana kwa wajane.
Kweli. Ehe, Madam Sabrina. Kwa hiyo kwa kifupi mwamko sasa wa watu kuandika wosia bado uko chini, wanaogopa kwamba
Bado uko chini, wanaogopa. Lakini bado tunahamasisha kwamba mwanamke ahakikishe ameandika wosia kwa ajili ya usalama wake na usalama wa watoto wake, kusudi asiache ugomvi kwenye familia.
Ni mwanamke tu, mwanamke na mwanaume.
Hata sisi tunahamasisha wajane, lakini tunarudi kwa wanandoa. Tunarudi kwa sababu tuko kusaidiana, kwa sababu sisi tayari tumeshakuwa ni walimu, tunapitia kwenye ujane. Tayari tumeshatambua kwamba ni wapi ambapo tulikosea, ni wapi ambapo tulifanya vizuri. Kwa hiyo yale ambayo tulikosea hatutaki wanawake wengine yawakute. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha wanaume waandike wosia. Wakiandika wosia hawatakufa.
Sawa sawa.
Hata mwanamke mwenyewe kwenye ndoa washirikiane na mume wake, waandike wosia pamoja, na wanaweza wakaandika wosia mtu mmoja mmoja.
Sawa.
Mwanamke aandike wosia na mwanaume aandike wosia.
Mwanaume aandike wosia pia. Asante sana Madam Sabrina.
Kuacha usalama kwa watoto, maana tunawapa shida sana watoto wanaobaki pamoja na hao wanawake.
Asante sana.
Hata wanaume tunakutana nao ambao wana shida nao waliofiwa.
Asante sana. Mjumbe wa taifa chama cha wanawake wajane Tanzania, ni wakati gani kwamba mnamtambua sasa huyu ni mjane? Je, kuna ukomo kwamba anatakiwa na umri fulani au inakuwaje?
Hapana, sisi kwenye chama chetu hatujaweka ukomo. Hakuna mjane mdogo wala mkubwa. Yoyote aliyefiwa na mume wake, tayari sisi kwenye chama chetu ni mjane, tunampokea. Kwa sababu kuna wengine wana miaka 15 ni wajane, waliolewa huko kwenye mila ambazo haziruhusu bado watoto kuolewa, lakini waliolewa na bahati mbaya waliozwa kwa watu wazima nao wamefariki. Kwa hiyo mtoto amebaki ni mjane. Sisi ambao pia umri sawa haujaenda bado, pia na sisi umri upo, haya tu tunayoyapitia kwetu ni magumu. Yule tayari ni mjane, lakini ni mtoto anahitaji kusaidiwa, na unakuta anahitaji na kusoma. Kwa hiyo tunapata shida, tunajikuta bado na sisi tuna changamoto, lakini inabidi tena tuwasaidie na hao maskini ya Mungu wapate kuinuka, apate kusoma, au jue maisha yanaendaje, naye angalau aje afikishe zile ndoto zake ambazo anazitamani afikie.
Madam Laura, kwani hiyo ni uhalisia au ni kwamba tunasoma tu kwenye vitabu na hadithi kwamba kuna wajane wenye umri wa miaka 15 na
Hatusomi. Yani ndio.
Yes.
Ndio.
ni hali halisi kabisa ipo
Ipo kabisa.
Yes, yupo.
na mifano halisi mnayo?
Tunayo.
Tunaye.
Sasa mnawasaidia vipi hawa?
Tunayo. Tunayo. Tungeweza kuja naye, lakini kwa kuwa ni mtoto sidhani kama ni sawa. Lakini tunao.
Hali sio shwari.
Sio nzuri.
Inahuzunisha sana. Inahuzunisha. Alafu mbaya zaidi kwenye jamii ambayo unakuta wanaishi huko, wanamlazimisha arudi aolewe tena. Aidha arithiwe ama aolewe na mtu mwingine yoyote, wakati yeye bado hata hajaishi maisha yake. Sasa anapelekwa kwenye familia wakati yeye bado ni mtoto, anahitaji kuangaliwa, anahitaji kusoma, afikie zile ndoto zake, lakini anakatishwa. Ni ukatili. Ni ukatili. Yaani tunahitaji angalau kuwa na hofu ya Mungu, kuwasaidia watoto, kumuona mtoto mwenzio kama wa kwako, ili na yeye angalau afikie ndoto kama zile ambazo wewe unatamani mtoto wako afikie.
Asante sana Madam Sabrina. Awali tulizungumzia swala la kuandika wosia. Kwa sasa nataka kufahamu zaidi labda mwamko wa wanawake kuwa na uelewa kuhusu masuala ya kisheria, kwa sababu mara nyingi kama ufahamu sheria, mara nyingi sana mambo yanakuwa yakienda kombo. Vipi hali kwa wanawake ikoje kwa sasa katika kufahamu sheria kwamba sasa hapa mume wangu ameondoka, natakiwa kufanya hivi, kufuata hatua hii na hii na hii? Uelewa ukoje kwa sasa?
Asante sana.
Kwa uelewa sasa hivi kwa upande wa wanawake kuandika wosia au wajane wa masuala ya kisheria, kwa asilimia kama 25 wanawake wameshaanza kuwa na ujasiri wa kuweza kusimama wenyewe kwenye kutetea haki zao.
Uelewa wa masuala ya kisheria. Lakini bado ni asilimia ndogo, 25 ya mia.
25 ni asilimia bado mdogo, kwa sababu wengine bado ni waoga. Yaani anakuwa anaogopa kwenda, akienda mahakamani mwaka umeisha, ye mwenyewe anaacha kwenda, anakata tamaa.
Anakata tamaa.
Wakati mwingine anaogopa shemeji zake, anaamua kuachilia zile mali, na watoto wanazulumika, na wengine wananyang'anywa na watoto, na wengine wanafukuzwa kwa sababu amekata tamaa, anaogopa kwenda mahakamani au kwenda kusimama ye mwenyewe kujitetea kisheria.
Ninataka kufanana na kisa cha mama mmoja wa Chang'ombe uliniunganisha naye, Mama Mbeyange.
Asante sana.
Unaona kwamba katika kufuatilia sheria yeye kwamba tu akakutana na sema anatakiwa kutoa pesa, akawa amekata tamaa, ameishia hapo. Kwa hiyo hakujua anaenda wapi tena.
Ndio.
Mnafanya nini sasa kuwasaidia wanawake kupambania haki zao na kuzijua sheria? Maanake huwezi kupambania pasi na kujua sheria.
Asante sana. Tunachokifanya, tunaomba wanasheria wa kujitolea hawa. Kuna chama cha wanasheria wanawake, mara nyingi tunawaomba tunaitisha wanawake ambao wana changamoto baadhi. Kwa hiyo na hao wanasheria wanatoa elimu ya kisheria vizuri kabisa, masomo yanayohusiana na sheria. Alafu kuna baadhi ya wanawake ambao wamesimama kabisa wao wenyewe. Yaani unamuona mwanamke akwenda shule lakini yuko mahakamani na anajieleza, na wengine wameshinda. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwaomba wale waliosomea sheria kutoa elimu za kisheria juu ya wanawake hao.
Sawa sawa. Asante sana mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi hujachelewa. Ni kipindi maalum kuelekea siku ya wanawake duniani, na kumekuwa na mkanganyiko hapo linapokuja suala zima la sheria, wanawake katika kufuata zile hatua kupata haki zao. Na sasa utakumbuka kuna kampeni ya taifa ya usaidizi wa kisheria ya Mama Samia. Hiyo pia itakuwa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo hivyo unaweza kujiweka karibu na mtu yoyote ambaye anaweza kukusaidia kupata haya, lakini pia ni kupitia vyombo vya habari ili ukapate kuyajua mengi na kupambania haki yako. Tuendelee, Madam Laura. Sasa kwenye masuala mazima ya sheria, katika kazi zenu hapo mmekuwa na labda na mipango gani, mikakati gani ya kuhakikisha mnatoa elimu ya kutosha?
Kwa sasa hivi tumepanga kwamba tuwe tuna makutano ya wajane angalau kila mara moja katika miezi mitatu, ili angalau wao wanapata hizo taarifa sahihi za kuhusiana na mambo ya sheria.
Mikutano ya
Tuwe tunakutana, yani tunaitana, tunakutana. Wakati huo tumewaalika wanasheria kwa ajili ya kutoa masomo ya kisheria yanayohusiana na familia kwa ujumla, mambo ya mirathi, mambo ya watoto, yani vyote, kwa sababu wengi wetu elimu ya sheria hatuna. Lakini kuna baadhi yetu pia ambao ni wajane nao ni wanasheria, kwa nao huwa wanajitolea kwenye hayo masomo. Lakini pia kwa hivi tunavyotafutana wajane, huwa tunapenda kuulizana una changamoto gani. Kama ni ya kisheria, basi tunamuunganisha haraka na mtu wa sheria ili aweze kupata msaada. Lakini pia tuliweza kupata pia mawasiliano ya kimahakama kwa wale ambao wana kesi za mahakamani ambazo tayari zimeshasajiliwa, basi huwa kuna namba ambayo mahakama walitoa ya Voda 0752 500 400. Simu hiyo unapiga masaa 24 siku zote za wiki, iwe sikukuu iwe siku ya kazi.
0752
0752 500 400.
500 400.
Simu hiyo ukipiga, kama unahitaji msaada wowote wa sheria unaupata. Yaani hata kama una tatizo ni saa 6 ya usiku, Mimi mwenyewe ni shahidi, hiyo namba nimeshaitumia sana. Wanapokea na wanakupa maelekezo mazuri, na kama kuna ufuatiliaji zaidi wanakuja kurudi kwako, watapokea maelezo yako yote, then baada ya labda siku 2-3 watarudi kwako kukueleza kwamba lile swala ulilowapatia limefikia hapa na unatakiwa ufanye nini.
Katibu Mkuu, chama cha umoja wa chama cha wanawake wajane Tanzania, hatua za kujisajili na chama zikoje?
Ndiyo. Ndiyo. Kwanza kabisa sisi usajili wa chama kwamba huyu ni mwanachama kabisa, yani hata anayeifiwa sasa hivi ni mwanachama wetu kwa katiba yetu, yani ni mwanachama moja kwa moja.
Hamna hatua anatakiwa kufuata, manake
Kuna hatua ambayo kama anataka kujiunga moja kwa moja tuna kadi zetu. Kuna kadi ambazo tunazo zina namba pale za namba ya chama kwamba huyu mtu anataka ingie labda kujifunza hata ujasiriamali bure, kwa sababu sisi tunafundishana mle, hamna malipo yoyote. Maana kuna wajane baadhi ambao unakuta amefiwa, hajui hata kupika bagia yaani hajui, hakuwahi kufanya biashara.
kazi inaanza hapo.
Kwa hiyo inakuwa mjane mara hizi mbili, ujane wa uchumi afu na mme hayupo.
Kwamba mume kaondoka, hayupo.
Kwa hiyo tunachokifanya, ile kadi itamsaidia hata wakati mwingine tunajua huyu ni mwanachama hai.
Na mwamko wao ukoje wa kutafuta hizo kadi?
Mwamko ni mkubwa sana, walio wengi wanatafuta hizo kadi. Ni kwa sababu tuko kwenye maandalizi ya kukizindua chama chenyewe na tunatarajia kuzindua tarehe 23 mwezi wa 6, ambapo tumejipanga kukitangaza na kuhamasisha wajane ambao wanataka kukaa kwenye chama kabisa, ili kusudi wakutane na fursa, kwa mfano kwa elimu bure ya ujasiriamali. Sehemu nyingine ataenda atalipia. Sasa utakuta hata hela ya kula yenyewe hana, inabidi aje tumfundishe bure. Na tuna wajane ambao ni wataalamu kabisa wa ujasiriamali, ni wataalamu kabisa wa uchumi, yani wana vyeti vyao kwamba wamesomea hayo mambo ya uchumi.
Na wapika wenyewe au wanakuja tayari wakiwa na
Wengine tunawapika na wengine wanakuja tayari amefiwa. Sasa nakuwa sadaka yake ni kumsaidia mjane mwenzake. Ujane sio lele mama, wasichukulie poa ujane. Ujane ni kitu ni usilika mzito sana.
mzigo?
Yaani ukienda kumpima mjane moyo yani ameasilika vibaya mno.
Anakuwa
Shono, yani huwezi ukakuta hana.
ana mizigo ya kila namna.
Yes. Maana mtoto atamdai yeye, unamkuta anamdai yeye mwenyewe mjane alikuwa anamdai baba.
Na sasa akidai pale pengine anamkumbusha angekuwepo.
Ajua hajazoea.
Angeshamaliza.
Siku nyingi alikuwa akiambiwa mama mafuta hamna ndani, kamuone baba. Daftari peni imeisha mama, peni sina, kamuone baba.
Kamuone baba.
Sasa imetokea amebaki peke yake, alafu hajawahi kufanya biashara yoyote.
Hali inakuwa tete zaidi.
Ni mama ambaye alikuwa ni anafanya kazi za umama, kufua tu nguo nini, lakini kupika hata andazi hawezi.
Kupika.
Wapo ambao tunakutana nao hao. Ndio baadhi ya wengine unakuta hata akikopeshwa inakuwa ni shida.
Nawasaidia.
Sasa inabidi tuwapike.
Warudishe.
Sasa saizi mkiwakopesha tunaamini wako vizuri, watarejesha. Sasa zamani walikuwa wakikopeshwa, tumezika wajane kama wanne wanajinyonga kwa ajili ya deni.
Oh.
Yaani deni la shilingi 30,000, mjane anachukua nani sumu, anakoroga, anakunywa, na hajui atailipaje 30,000 alizoea, muone baba.
Hajui atatoa wapi.
Sabuni ya shilingi 500 hamna, muone baba. Sasa ndiye ameanza upya. Kwa hiyo imebidi tuingilie kati kuwawezesha kwa ujasiriamali wa bure, ajifunze vitu ambavyo achague mwenyewe anaweza kufanya nini. Wengine unakuta anakuja ukimwambia unaweza kufanya nini, ni mama na watoto wa kutosha, anasema siwezi kufanya Chochote. Kwa hiyo mnaona kwa hivi alivyo, ngoja tunaweza tukamsaidia ajifunze labda kutengeneza hiki kitu, hiki anaweza akauza.
Madam Sabrina pale ongelea swala zima la mikopo. Labda mikopo ile mnatoa wapi? Ni kutoka kwenye hiyo hiyo pesa ya michango au kuna pesa nyingine zaidi mnakopeshwa kutoka benki?
Serikali
Hapana, mikopo kwa sasa tunapata hii ya serikali, hii ya 10%. Kwa hiyo ndo tunawapa mafunzo wajane. Baada ya hapo, kwa hiyo kupitia kwa vikundi vya watu 10 10 ndo sasa wanaenda kupata hiyo mikopo, na wengi wamenufaika nao ambao tayari wameweza kusimama vizuri. Kwa hiyo bado nayo tunaendelea nayo, wengine bado wanaendelea kujifunza ili nao waweze kuchukua hiyo mikopo.
Asante. Hongereni, ni hatua kubwa.
Asante. Asante.
Madam Sabrina, kwa kukumalizia kabisa, Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
kuliko tiba.
Tunaongea na mjane, tunaongea pia na pengine mjane mtarajiwa na mgane mtarajiwa ndio.
Na mgane mtarajiwa.
Labda kwa sababu unafanya nao kazi kwa karibu zaidi wajane, unatamani nini labda kwa mwanamke ambaye saizi anatusikiliza, ambaye bado yuko na mumewe au ni mjane tayari na haoni, anaona giza tu, yani haoni kitu mbele, una neno gani kwa?
Ndiyo. Ninatamani sana kwa mwanamke ambaye bado ana mume wake, hata mwanaume, ili namhusu, kwa sababu awali nilisema kwamba kila mmoja ni marehemu mtarajiwa na kila mmoja atakufa. Ninachotaka kusisitiza kwa wanawake ambao wako kwenye ndoa, jambo la kwanza kabisa, sisi kama wanawake ni wasaidizi kwenye ndoa, ni msaidizi kwa mwanaume na hata kwa watoto. Tumewekwa kama wasaidizi. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo inatakiwa mwanamke ufanye. Kama ufanye shughuli yoyote, hebu kaa kitako na baba, hata kwa mbishi kama unaishi kwa unyenyekevu. Maana saizi yani sisi mnavyotuona huwa tunatamani irudiwe, tungeishi vizuri sana.
Rudi wakati wa ujana.
Yani irudiwe hivyo, huwa ujane arudi tena. Yani naishi kama ningemsaidia vizuri sana. Kitu kikiwa hakipo ndio nakiona thamani yake. Kwa hiyo wakae mezani na waume zao, watengeneze kitu ambacho kitakuwa ni kusaidiana wote. Yani mwanamke ajishughulishe kwamba yani afanye kama mwanaume hayupo.
Aache kubweteka
Aache kujibweteka. Yani afanye kwamba ninafanya hapa na ni msaidizi huyu mwanaume ni mwanangu wa kwanza. Kwa hiyo nafanya kwa ajili ya mtoto wangu huyu, mume wangu ambaye ndio mtoto wangu wa kwanza ambaye nilianza naye maisha sasa kwa kuanza kabla ya kuzaa watoto. Kwa hiyo asijibweteke akaacha kila kitu, anasema kamuone baba. Kuna wakati ambao unakuta mwanamke ana mshahara, anauminya mshahara wake peke yake huo, basi ni kama anafanya mambo yake ni kwenda yani kufanyia mambo ambayo baba labda ajui. Ni chake, lakini cha baba mtoto akija nenda kwa baba. Ipo siku baba hata kuwepo, itabaki hiyo ya kwako peke yako ambayo ulikuwa unaing'ang'ania, itakuwa haitoshi.
na utojua unaenda wapi.
Hautajua mwelekeo. Ni afadhali msaidiane kwa sasa hivi, hata kama mwanaume unamwona ni
Kweli, asante sana. Anajiweza.
haelewekei kukusapoti, lakini fanya yeye akusapoti, mfanye jambo ambalo na wewe utakuwa umesaidia kuwekeza eneo hilo. Alafu na jingine kwamba andikeni wosia.
Asante sana. Wosia. Amna ile kuwaza kwamba nitakufa nitafanya nini, hapana.
Waandike wosia. Kwa mfano saizi kuna mama mmoja, sijui nilikutumia clip mwandishi wa habari. Yule mama baba alifunga ndoa na wake wanne na wote wana cheti.
Cheti cha ndoa.
Hatari sana.
Andikeni wosia.
Sawa sawa, shukrani. Ujumbe umefika. Kwa kumalizia, Madam Laura, una neno gani kwa mwanamke tunapoelekea sasa ile siku yenyewe?
Ndio. Mimi kwa wanawake, kwanza wanawake wajane, naomba niwaambie maisha hayajaisha. Mwanzo wa maisha ni Mungu anaojua na mwisho wetu ni Mungu anaojua. Kwa hiyo kufiwa, Kuwa na matatizo, kuwa na changamoto kwenye huu ujane, wasione kama ndio mwisho wa dunia. Ndio kwanza tunaanza, na waendelee na maisha kama mwanzo, tena wasimame zaidi na tusibweteke. Tujitahidi kujishughulisha kwa chochote, hata kama huwezi kwa chochote, wewe anza na hicho hicho ulichonacho. Lazima utaweza kupata kushika mkono wa kukuinua hatua baada ya hatua. Tusiogope kuuliza, tusiogope kushirikisha ambao tayari wamepiga hatua. Naamini na wenyewe hawatatuacha.
Asante sana, na kufikia hapa tunakuwa tuko ukingoni kabisa. Kwa kweli imekuwa ni wakati mzuri kuwa nanyi katika kipindi hiki. Sina shaka dada mama aliyeko nyumbani amepata madini ya kutosha.
Amen.
Na mtazamaji, asante kwa kuungana nasi toka tulipoanza na sasa tukielekea tamati kabisa. Nilikuwa na katibu wa chama cha wajane Tanzania, lakini pia nilikuwa na mjumbe wa taifa. Tumejadili mengi, sina shaka kipo ulichoondoka nacho, na kama ni kufuatilia masuala ya sheria, kudai haki yako pamoja na vitu vingine vingi. Mjane unaambiwa kwamba maisha hayajafika mwisho, ndio kwanza yanaanza. Usije ukakata tamaa kutokana na upweke pamoja na hali iliyokuwepo, kwa sababu maisha yanaendelea. Na kufikia hapa nakuwa sina la ziada. Ni mimi Violet Mbaruku, panapo majaliwa, endelea kutazama TBC1.
Wanawake, wanawake.